Unajua, mtu sasa akija kutuambia mashehe, pigeni kelele, fanyeni bidii, maziwa na kilemba yaondoke, kwa sababu yanakwaza barobaro kuoa.
Naam.
Unajua, huyu ndiye mtu wa kwanza tumuulize, mbona waambia mashehe wapige kelele waondoe vitu hivi? Kwani vitu hivi vimewekwa na mashehe?
La.
Na hivi vitu viko katika kila nyumba, na huyu anayesema mashehe waambieni watu waondoe vitu hivi, kwake vinafanywa, hazungumzi kitu.
Kweli.
Kwa hivyo ni vitu sisi hivi hatusemi tumekata tamaa, la, ni vitu ambavyo kwamba inaonyesha vimeanza kitambo.
Ni kweli.
Unajua, katika kuna jamii zingine, mfano kule Arabuni nilikwambia nimesoma, barobaro akitaka kuoa huwa kuna kiwango fulani aambiwa atoe, basi mahari yako hapo hapo na hayo mengine yote yako hapo hapo.
No.
Na huyo shekhe amekwamba anazungumza hayo mawaidha, binti yake akitaka kuolewa pale kwa kinyumbani huwa aambiwa na wale kaka zake wakubwa, haya maneno sio yako, tuachie sisi, wewe tafuta mali utulie kule, sisi tutazungumza na hawa watu kwa sababu wanataka mtoto wetu, au wataka tukuachie mtoto wako wewe.
No. No. Ndugu zake. Tafuta mali utulie. Kweli. Kweli. Naona kuuliza hilo swali.
Sheikh Musa, ukiniuliza itabidi nyamaze kimya, au tukuachie mtoto wako wewe.
Itabidi unyamaze kimya. Naam, lakini ndugu zangu.
Kwa mimi na mimi hata mimi pia nitakaa kando kule niwaache. Nitakaa kando niwaache. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu mimi sijasema wadai vitu na wala sijasema binti yangu kuolewa mpaka vitu, na kile watakachosikizana ni vile watakavyosikizana wenyewe, kwa sababu pale Sheikh Musa huzungumza mpaka mwisho wakasikizana, wakatilia na saini, tutaleta tutaleta.
Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Wengine sasa huo ni deni, tukija basi tutaleta.
Kweli.
Sasa mimi hapo mwaniingiza vipi kama shekhe kwamba nitie kelele nipige watu kwamba wasizungumze maziwa na kilemba? Yani hapo mimi naingia vipi hapo? Wewe shekhe, wakati wa kuozesha binti yako pale kwako huwa yanakuja yanazungumzwa, na wewe uko kimya, uko kimya, ukatazi.
Kweli. Ukatazi.
Ima ni binti anaolewa au ni nyinyi ndio mwenda kuoa, wale watu wako wanaenda kuzungumza maneno hayo kule na pesa zatolewa. Yani kwa ufupi, Sheikh Musa anasema hivi, haya si mambo ya kutu kwamba watu walaumiane kwamba mashekhe zungumzeni.
Naam.
Unajua kuna mambo tupia mashekhe wala sio ya mashekhe,
Manake masala ya nyumba baada ya nyumba.
ni masala yako kwenye nyumba za watu.
Na alafu shekhe, kuongezea ni kwamba sisi sote ni Waislamu.
Naam
Kila mtu anajua baya, anajua zuri.
kabisa.
Mbona unamwambia mtu amzungumzie mtu nyumba fulani kwamba fanyeni hivi?
Na wao wenye nyumba wana utawala wao, wana uwezo wa kuzuia vitu.
Kwamba moja kwa moja shekhe, kwa sababu maziwa na kilemba ni mkataba baina ya watu wataka kuoa na kuolewa.
Wao wenyewe wamewekeana mkataba.
Ukishakataa wewe, ukishakataa kuna mtu atakulazimisha pale.
Na Sheikh Musa Chambelecho, hakuna ndoa ambayo kwamba iliahirishwa ilivunjwa kwa sababu wale hawakutoa maziwa na kilemba.
Hatujaona.
Ushasikia?
Hatujaona.
Achana maziwa ya kilemba, mahari, kuna watu wadaiwa mahari humu.
Wengi
Wengine hawajaanza kabisa, miaka 20 hawajaanza mahari, na ndoa iliozeshwa na imeswihi na wanaendelea maisha yao.
wengi. Hawa vijana wasilete hoja kwamba wao hawaoi kwa sababu ya maziwa na kilemba, kwa sababu maziwa na kilemba ni mkataba mmoja kuvunja kwenye mkutano ule.
Hawaoi kwa sababu ya hivi.
Ukisema mimi
Waweza ukauvunja ukasema mimi kama mwataka maziwa na kilemba, mimi binti yenu simtaki, wala hutolazimishwa na mtu kumuoa.
kweli Sasa usikilize hukumu watasema nini wale, na wengine watakuozesha
Simtaki. Sasa swali. Na utakapoambiwa sisi tunataka 80,000, ukisema sawa nitaleta, alafu wewe usilete. Ukisema nitaleta, basi wasideni, ni mkataba.
ni mkataba Na hata ukifa shekhe utakuwa unadaiwa
Ukisema nitaleta 80,000 ili uozeshwe yule binti, ni ulete.
kweli.
Usilete alafu ukasema kwamba ho, mbona umetaka pesa nyingi? Wewe ulikubali wewe.
Shekhe, tusisitize kwamba akishakubali shekhe hata akifa ndio atakuwa anadaiwa, kwa sababu ni mkataba ule.
Ulikubali. Ndeni ulikubali.
Kwa hivyo ile mikataba wanaweza kuikataa pale pale wakati wanazungumza katika mazungumzo yale ya kwamba mambo ya kuoana.
Ndeni ulikubali. Kabisa. Kabisa.
Na shekhe, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, masala haya kila mahali hapo shekhe.
Kila mahala yapo.
Sasa ni wewe uone kwamba utafanya nini kauli yako. Na alafu shekhe, mkuulize hapo hapo, wewe kwa mfano huyo barobaro, huyo kijana ampewa mke bure bure,
Utakubali. Ametaka mke akaambiwa chukua.
chukua tu, yani hiyo mahari pia anatoa shilingi 1000. Wafikiri shekhe maisha yatakuwa vipi wewe?
Pia yeye mwenyewe hatakuwa na raha. Atasema huyu mke sikupewa na ikhlasi.
Na moja kwa moja na alipo class na kila kitu, kwa sababu yani ile wajua ni ile kwamba at least ni ndugu pande mbili zinaungana, si kwamba eti ghali.
Atalalamika,
Wajua shekhe, tuna ndoa moja kama unakumbuka, ilikuwa mahari ya ghali kama milioni 5,
Naam.
na yule bwana akatoa cash, akatoa hesabuni pesa mashekhe, watu wakahesabu pesa, Na ndoa ikapita.
Akatoa.
Sasa ilikuwa ni maafikiano yao.
Maafikiano.
Yule bwana kuja na bagi la pesa milioni 5 na
Nakumbuka, unaona Sheikh Musa, wewe si uliozesha binti yako?
Naam. Naam.
Ulipewa kitu?
Hata
Ndoa ilifanyika,
ilifanyika kwa sababu wajua tunaenda kwa upande wa sheria, na mimi nikakubali kwa sababu mimi ni shekhe na sheria nasema hivi.
Wewe uliamua kwamba nitamwozesha,
Na sihitaji lolote ni Naam.
anacho hana, nitamwozesha. Ukamwozesha hapa ofisini
moja kwa moja, na ni mkwe wangu na yule mwanangu, na ndoa ilipita sawa na bado ni manao kama wanangu.
Kisheria kuhusu upande wa mahari, Sheikh Makoroma, mahari hayana kiwango.
Naam. Naam.
Mtume alihimiza akasema, ndoa iliyo na baraka zaidi ni ile ambayo kwamba ina mahari kidogo.
Kidogo eh.
Na ukiangalia Saidina Ali kaozeshwa na pete ya chuma, Ameozeshwa Fatima.
Naam.
Siku moja Saidina Umar azungumza kwamba nyinyi mbona wafanya mahari ghali, wanawake mbona hivi sasa barobaro walalamika, mbona mahari ghali? Mwanamke akasimama akasema, hivi watunyima haki zetu ambapo kwamba Mungu ametupa.
Kweli.
Akamuuliza haki gani? Akamwambia Mwenyezi Mungu amesema katika Sura Nisa, wa in aradtum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Maana yake aya kwa ufupi, mwanamke anamwambia Mungu amesema katika Qur'ani, mtu akitaka kubadilisha mke kuweka mke mwingine na yule mke wa kwanza amempa qintar. Qintar ni mahari makubwa ambayo kwamba hayana idadi, hayana hisabu.
Kweli.
Mke akamwambia Omar, Mungu ametaja amempa qintar, kwa hivyo tuna uhuru wa kupewa mahari makubwa sisi. Mbona unasema tupewe mahari machache?
Na ni kweli.
Saidina Omar akasema Omar kweli amekosea hapa na mke amepata.
Na yule bwana alikuja nazo kwa begi tukahesabu na ukapata kama milioni 5 na ndio ikapita shekhe.
mume alipokubali alitoa, kwa begi zikahesabiwa Kwa hivyo hakuna utesi hapa.
Hakuna masala kwamba eti ni ghali au si ghali, kwa sababu wale mafikiano.
Mafikiano.
Na tuelewe kwamba turejelea mahali pamoja shekhe, masala ya maziwa na kilemba, masala ya ihsani ya wazazi, masala ya zawadi za wazazi, majina yote hayo, Lakini neno moja tu lolote Shekhe, mkishakubaliana huwa ni mkataba ule, Sio lazima.
Majina yote hayo. Neno moja tu. Sio lazima, Hivi katika dini sio lazima, hakuna kitu kinaitwa hivyo. Lakini unapoenda kuposa binti yako ukaambiwa ukakubali, ni utoe.
Ni utoe,
Na ukisema sitaki mimi huyu binti yenu kwa sababu ya hivi, hakuna pia atakayekulazimisha.
Hakuna kulazimisha damu Au ataangalia khiari yako kuozesha, sheria kuozesha kuna shida.